Ndugu wafiwa, hebu tusikilizane kidogo. Marehemu alikuwa anadaiwa shilingi milioni 15. Kwa hiyo kama alikuwa anadaiwa shilingi milioni 15, na ukiangalia usawa wetu huu, hali ngumu, je, hili deni tutalifanyaje?
Wewe. Sikiliza matangazo wewe.
Milioni 15 hiyo ya marehemu naomba mniachie mimi mwenyewe peke yangu.
Ah?
Yaani unajua mimi hapa ni mdogo wake na marehemu, afu nimepata naye shida sana hospitali pale. Naomba hiyo milioni 15 mniachie mimi peke. Niache bwana. Naomba mniachie peke yangu hiyo milioni 15 nakwambia. Yaani nimejipanga nayo. Wewe bwana niache bwana, unajua msibani hapa takuja kupigwa mtu.
Haya bwana, haya.
Tachezea miguu, tachezea karate hapa.
Haya bwana, haya.
Oh. Watu tuko vizuri bwana. Hiyo milioni 15 naomba bwana Mheshimiwa MC iwekwe pembeni, hiyo ya kwangu. Tuendelee.
Kwa hiyo tukuachie wewe yote.
Naomba ni yote niacheni mwenyewe.
Tunashukuru kwa sababu amejitokeza hapa ndugu yetu mpendwa, amesema hili deni yeye atalichukua na atalilipa lote, tumwachie yeye.
Deni.
Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana kwa upendo wake na kujitoa kwake. Tunamshukuru sana kwa kweli.
Ni deni.
Kumbe ni deni.
Ni deni.
We. Sasa mbona uambii kama nilikuwa nimesinzia? Mimi nilikuwa nimesinzia, nilikuwa sijasikia vizuri. Kumbe ni deni.
Ni deni hilo bwana.
Hilo nalo lilikuwa linafanya vitu gani huko? Yaani marehemu linakuwa na tamaa tamaa yani. Watu kule juzi msiba umetokea, watu wanagawana mali.
Yani wewe bwana,
Ina maana sisi tumekuja hapa kwenye msiba kugawana madeni. Mimi
Yani wewe bwana kwenye vikao vya muhimu unasinzia. Manake nini sasa?
Kama deni mimi sikubali.
Kuna vikao vya muhimu vya ndugu, wewe unakuja kusinzia huko, umeelewa?
Kwanza nishakumbuka ili marehemu sio ndugu langu. Li marehemu sio ndugu langu. Kwa sababu mimi siwezi kukaa kwenye msiba marehemu mzembe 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 kama hivi.
Utajua sasa kama sio ndugu yako wewe utajua.
Sio marehemu sio ili li marehemu sio ndugu langu.
Wewe sasa utajua. Utajua mwenyewe sasa.
Kama ni deni ili marehemu sio ndugu langu.